Wajumbe, kama jinsi mwenyekiti alivyoniagiza kwamba tufanye utaratibu kabla ya Ijumaa, tukutane na makatibu niwapatie maelekezo ya jinsi ya kuandika mitasari ya vikao, kwani muhtasari ndio kielezo sahihi cha utendaji kazi wa kila ofisi.
Ndio, ndio, ndio,
Lakini kama una utaalamu wa kuandika, vikao vyote tutakuwa na boronga kumbukumbu, utajua jinsi ya kuzitunza. Na kikao unakuja tulizungumza nini, unaanza na mbele unaweka nyuma na nyuma unapeleka mbele, hata sasa hueleweki, maazimio hayaeleweki, mapendekezo hayaeleweki, maagizo hayaeleweki, mashauri hayaeleweki.
mm, sawa sawa,
Lazima kuna utaratibu wake, mtiririko, atakiwa kianze nini, kwa nini, kwa nini.
ndio, sawa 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 sawa,
Hata hivyo inasema kwamba pamoja na mitasari pia ile inaambia ni toe maelekezo jinsi ya kuwa kutunza mafaili au kuwa na mafaili, kwa sababu kumbukumbu zote hata mitasari lazima ikae katika faili, kwa sababu tulikuwa tuna ofisi lazima tuna vitu vyetu tunatunza kule, kumbukumbu zote kwa kule.
sawa,
Na vile vile jambo jingine lilikuwa ni kupanga mafaili na mambo ya sensa.
ndio,
Ananiambia ni ibuni ka format kafupi sana ambayo kwa complicated kama ile la zamani la kubwa kubwa lile. Hii sasa tunaifanya hii, basi tuna ka format kwa pamoja, kwamba kila mtaa ukiandika tunajua unaandika kwa uniform.
ndio, sawa sawa,
Nikaandaa kafupi tu ka rahisi sana. Na vile vile kwa sababu katibu ndio mtendaji mkuu wananiwa kila ofisi, lazima awe na kumbukumbu ya kila kitu, ili asipigwe chenga, kwa sababu mambo mengi yanaweza katibu katibu katibu.
ndio,
Kwa hiyo nikaandaa daftari la fedha kwa muhtasari.
sawa, ndio,
Hata ulikuwa na mhasibu wako, wewe ndio bosi, wewe ndio mhasibu wako, lazima ujue anapoingiza fedha, mapato na mapato unakusanya wewe mwenyewe, nani katibu fahamu na matumizi ufahamu.
sawa sawa, ndio,
Kwa hiyo daftari la fedha lazima liwepo na liwe wazi.
sawa
Alafu na kingine cha tano ilikuwa lazima katibu ujue angalau tunasema elementary budget, ila ndogo chini kabisa, isiyo so complicated, kwamba unapotaka kwa nini kwa ofisi lazima kuwe na budget ndio itakusaidia kuelekeza matumizi yako, ndio utakuwa unacheza humo kwenye budget yako, na ndio itakuongoza wewe kutafuta pesa.
sawa, ndio, sawa, ndio,
Unajua kwamba nahitaji, kwa mfano sasa na ofisi hii lazima muwe na meza, muwe na viti, muwe na mabenchi.
sawa sawa, ndio,
Unaona mtapata wapi? Lazima muandae bajeti ndogo ya budget ambayo itakayosaidia mjue mahitaji yenu haya, tutapata hela wapi?
sawa,
Kwa hiyo tutapata wapi? Mtabuni vyanzo vya mapato. Nikabuni kanani kadogo tu, kadogo kepesi sana, sio ya ndani kabisa kama kitaalamu.
ndio,
Kwa mambo matano hayo nilipanga ni ya mawili nimeweka ziada, lakini wewe lazima uyajue. Unaweza kuwa mhasibu mjanja, kuna kama mpiga akili. Unaona?
sawa sawa,
Kwa hiyo haya ndio niandaa. Sasa kwa ufupi, kwa sababu nimeandika hapa katika ubao mmoja kama na akili mwingine akili tofauti, lakini hii ninataka soma hapa ndio hapo hapo ndio tutakwenda kujifunza.
sawa
Na ilikuwa tuwe na nani na kina mama makatibu wote na kina mama kama nilikuwa nao sababu wana ofisi zao wajue na wenyewe.
sawa,
So na vikao vya kina mama na makatibu wanaye, mhasibu wanaye.
ndio,
Lakini bahati mbaya kwamba leo hii shekhe anakutana nao si wapi, wamekwenda kuhani si kwa wapi, watakuwa mmoja wanaofanya kikao chao, kikao kitakuwepo, basi kuwapata.
mm, sawa
Ndio basi wape tu makatibu wa kiume, sababu wao ndio mamurshidi wakuu, watakwenda kuwapatia wenzao.
sawa
Nadhani shekhe ndio hivyo. Bismillah, tuanze basi. Kichwa cha habari kasema maelekezo jinsi ya kuandika muhtasari wa kikao.
sawa.
Chukua karatasi tufuatilie pamoja wote.
Maelekezo ya jinsi ya kuandika muhtasari wa kikao.
Ndio namba moja, ndio namba moja pembeni kule ndio topic ya kwanza leo, jinsi ya kuandika muhtasari.
Ndio, ndio, sawa
Sasa muhtasari una vipengele vyake au una mtiririko wake, huwezi ukauanzia wapi.
sawa
Kwanza tunaandika tu maneno amezungumza hivi hivi hivi, hapana.
sawa,
Kuna adabu zake au mtiririko wake.
Cha kwanza tunasema kichwa cha habari cha muhtasari. Ndio yale maandishi makubwa yale yanaandikwa muhtasari wa kikao nini nini wanajua.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa hicho kichwa cha habari kina vipengele vyake vile. Sasa hicho kichwa cha habari lazima kitaje au kionyeshe ni aina gani ya kikao.
Sawa.
Ndio maana nimeona kama A ionyeshe aina gani ya kikao. Je, hicho kikao ni cha kawaida?
Ndio.
Cha kawaida maana kile ambacho kiko katika nini? Kikao cha kawaida ni kile ambacho kiko kwenye katiba.
Sawa.
Kwamba kabla katiba inasema kwamba ni sisi msikiti wetu au mtaa wetu tutakutana kwa mwaka mara mbili. Hicho cha kawaida.
Ndio.
Lazima mara mbili kukutana.
Sawa.
Unaona? Lakini pili yake kuna kikao cha dharura. Umeona? Kwa hiyo katibu wewe makini. Kwa hiyo hichi kikao ninachofanya na wajumbe nilichokiitisha au mwenyekiti alichokiitisha ni cha kawaida au cha dharura? Au mmekubali kwamba sisi kila mwisho wa mwezi tutakutana.
Sawa.
Kila tarehe 10 au wiki ya kwanza ya kila mwezi lazima tukutane. Hicho ni cha kawaida. Na lazima mkutane kila mwezi.
Ndio.
Lazima, hicho ni cha lazima, ndio cha kawaida hicho. Lakini hapa katikati inaweza ikatokea kikao cha dharura kikaitishwa. Mwezi kwa moja mpaka kufika mwisho wa mwezi ndio mzungumza, hayo anatakiwa azungumze siku hiyo hiyo hapa katikati kimetokea. Mwenyekiti anaitisha kikao au katibu anaitisha kikao cha dharura kinajadiliwa, au kikao maalum kinaitwa. Ndio maana katika dharura stroke maalum inatokana na uzito wake.
Ndio.
Nadhani nimeeleweka. B, hicho kikao lazima kionyeshe mahali kitapofanyika.
Ndio.
Ukisoma vitu vya vingine wanasema kwamba muhtasari wa kikao labda cha kikao labda tuchukue cha msikiti, tuchukue labda vya mtaani, kikao labda cha mkuu wa wilaya ameitisha, yule katibu lazima aandike, katibu wake au afisa utumishi lazima aandike muhtasari kilichofanyika mahali gani, Majengo, Rubaga au Shinyanga au mama au sokoni, ili hata mtu siku moja akipata ule muhtasari akisoma anajua, ndio kitu kule Shinyanga kile kile, sawa sawa, nakumbuka.
Ndio. Sawa. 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 Ndio. Sawa.
Kuna kusema tu kikao, muhtasari wa kikao cha kamati au kikao cha nini kilifanyika wapi? Hapa msikitini utataja kwa mfano muhtasari wangu wa umetaja,
Ndio.
lakini vielezo na kuwa navyo. Huu ni muhtasari wangu wa kikao kilichopita.
Ndio.
Unaona hapa nilipoandika muhtasari wa kikao cha kawaida cha kamati ya msikiti wa Mufti Issa Shaabani Simba tarehe 26 tuliketi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Mahali ni wapi? Msikiti.
Msikiti. Sawa sawa.
Umeona ndio mahali hapo sasa.
Ehe.
Na tarehe ipo.
Ndio, ipo sawa sawa.
Ili sio kwa iko cha tarehe kweli. Tulikasi siku gani kweli? Tarehe hapana.
Ndio.
Lazima uandike tarehe na wapi. Hapo tuko sawa mpaka hapo eh? Alafu C kionyeshe tarehe ya kufanyika kikao.
Sawa.
Mahali B ni wapi kimefanyika? Msikitini. Tarehe gani? Tarehe 26. Jibu ndio hili hapa.
Sawa.
Hapo kwenye kichwa cha habari na nani msemaji? Kuna swali? Sheikh, kuna swali?
Eleweka.
Tulie namba 2. Baada ya kuandika muhtasari, kichwa cha habari kabisa kiandiko ndio yote imeandika. Tunakuja namba 2. Yaorodheshwe mahudhurio ya wajumbe wa kikao. Haya hapa ndio tunasema mahudhurio.
Ndio.
Waliohudhuria fulani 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 fulani.
Sawa sawa.
Wasiohudhuria fulani fulani fulani. Mnakuwa mnaandika vikao hivyo kwa sababu kuna wajumbe 10.
Ndio.
Serikali mnahudhuria wote.
Ndio.
Haiwezekani. Lazima watahudhuria wengine na wengine hawatahudhuria kwa ugonjwa, kwa ruhusa, wengine kutashi tu hawataki, wamechoka labda siku hiyo.
Au kwa ruhusa au kwa ndio.
Ndio maana yake hiyo. Yaorodheshe mahudhurio ya wajumbe wa kikao. Namba 3, kabla ya kufungua kikao mwenyekiti, kabla ya kufungua kikao zisomwe ajenda zote za kikao na wajumbe waziridhie.
Na wajumbe waadhirie. Sawa.
Kabla ajenda sio mnaona kukutania pale ndio tuzungumze nini leo, mnaanza kuulizana pale.
Sawa sawa.
Lazima katibu ukae na mwenyekiti wako
Ndio.
pamoja na wewe katibu, kuna wajumbe wengi wanaweza na ajenda yake, lazima akuletee mapema.
Ndio.
Kwa bana katibu, mimi naomba ituingize katika ajenda, unaipokea.
Sawa. Sawa.
Pokea zote, baadaye unaona ukae na mwenyekiti wako kwamba kikao chetu hichi kinachofuata ajenda zake nilizo mpaka sasa nilizopata ni hizi na hizi na hizi kutoka kwa wajumbe na mimi mwenyewe.
Sawa.
Mwenyekiti anazisoma zile ajenda, anasema hapa na mimi nayo kwangu anaongeza. Unaona? Kwa hiyo siku ya kikao baada ya kuandaa mahudhurio ya kuja kuandika mahudhurio ndio sasa zinasoma zile ajenda. Yaani ajenda za leo, kikao cha leo ni hizi 1 2 3 kama 5 6, haya mnazisoma. Je, wajumbe mnasemaje?
Ndio.
Zinatosha au hazitoshi? Kama kuna mwingine anayo aongezee kabla tujafunga kikao.
Ndio.
Kama kuna kama hiyo haifai toa, haifai hiyo.
Sawa.
Mnaitoa.
Ndio.
Ndio maana kuridhia huko, waziridhie.
Sawa sawa.
Baada ya hapo akisharidhia basi anakuwa nazo mwenyekiti pale mezani kwake ndio anaongoza kikao kutana na zile ajenda zilizoridhiwa na wajumbe.
Ndio.
Nadhani nimeeleweka eh?
Ndio.
Kwa hiyo inayokuja sasa kufungua kikao. Hiyo ni ajenda namba 1. Ndio ajenda namba 1 hapa. Huwa ndio maana kwa ni ajenda namba 1 ni kufungua kikao.
Ndio.
Sasa hii ajenda moja kufungua kikao uandaliwe muda au uandikwe muda kwamba kufanya kikao, mwenyekiti alifungua kikao aidha kwa dua au mwenyekiti alifungua kikao saa fulani.
Sawa sawa.
Mimi nakufunga sana, kilifungwa kufunga na kufungua hiyo.
Ndio.
Lazima muda ni wa muhimu sana. Kilifanyika saa ngapi?
Sawa.
Ndio sababu mwenyekiti alifungua kikao kwa dua mnamo saa fulani fulani fulani. Alafu ajenda na
Mbili.
Ajenda namba 2.
Tunakwenda ajenda
namba 5 sasa.
Namba 5.
namba 5 sasa, ambayo ndio ajenda namba 2.
Namba 5, kipengele namba 5, hicho ni kipengele namba 5 ndio inaanza ajenda namba 2. Si ya kwanza kufanya kikao.
Sawa.
Sasa ya pili inayofuata hiyo nayo ni ya lazima.
Ndio. Sawa. Ndio.
Huwezi kukaa na ajenda nyingine. Hii ni lazima, ni kusoma muhtasari wa kikao kilichopita na yatokanayo na kikao cha muhtasari wa kilichopita. Sasa kwa hiyo katibu atasoma muhtasari huo mpaka mwisho.
Ndio.
Mwenyekiti atahoji wale wajumbe waliokuwepo, je, haya ndio tunazungumza? Si wanauliza kabisa leo?
Ndio.
Mnasema ndio. Je, kuna masahihisho? Kama kuna masahihisho, kwa sababu mnazo zile pepa kila mtu anatakiwa awe nayo. Unasoma sasa, lipo sahihisho, jina langu lilikosewa. Baada ya kuandikwa nani Juma nimeandikwa Yoma. Wanasahihisha, hayo masahihisho.
Sawa.
Au haya yaliandikwa hapa, hichi hatukuzungumza. Unaona? Au yale ndio yalizungumzwa. Mbona sioni fulani nani ya aina fulani nizue kitu fulani sikioni kwenye muhtasari.
Sawa.
Ndio maana yako anakiisha, je, jamani yaliyozungumzwa ni kweli? Ni sahihi? Hakuna kilichoachwa au kilichoongezwa au kuna mabadiliko ama kusema ya sentensi imekosea wala kuandikwa.
Ndio.
Ndio huwa anahoji, jamani, wale mlikuwepo, ndio haya tuliyozungumza?
Ndio.
Wanasema ndio. Ndio pale mwenyekiti anasema kikao kili muhtasari ulisomwa na kuthibitishwa na wajumbe. Kwenye sasa kwenye yale yatokanayo sasa.
Ndio.
Akimaliza kuthibitisha lazima asome yatokanayo kama yatakuwepo. Vikao vingine huwa vya maelekezo havina ya kawaida. Lakini kuna katika kikao lazima yatokee mambo matano ambayo huwa yanaingia katika yatokanayo.
Sawa.
La kwanza, lazima katika kikao katika kujadili ajenda lazima mtatoka na azimio.
Sawa.
Lazima ndio liandikwe azimio. Au kama sio azimio, maana lazima ni kitu kizito sana. Ndio liazimiwa hivi. Lazima kujenga zahanati. Sasa lazima ijengwe. Halina mchezo hilo, ni agizo. Au maagizo yatatokea
Ndio.
kikao mkuu wa mkoa na nani mmekutana, anasema hivi, hii jengo lijengwe ndani ya mwezi mmoja, vinginevyo shauri yenu mtakwenda na mali.
Ndio.
Si ni agizo hilo?
Sawa. Ndio. Ndio.
Hilo sio azimio, hilo ni agizo la mtu mkubwa.
Ni maagizo. Sawa sawa.
Tekelezwe.
Kuna vikao vingine vya wakubwa Vingine vya wajumbe wa kawaida, lakini mkubwa huwa anaagiza, huwa azimii.
Sawa. Ndio.
Azimii mnaweza mkaipuza, lakini agizo je? Unafukuzwa kazi. Au natokana nayo inakuwa na maelekezo yaliyotolewa katika kikao. Kikao kile kilitoa maelekezo gani ili watu wafuate?
Sawa.
Jamani, tunakubaliana kwamba kuja na nguo kama hizi hazina adabu, kikao tusizione tena.
Sawa sawa.
Si maelekezo hayo.
Ni maelekezo.
Kesho watu hawaji na vitu kama hivi.
Sawa.
Hiyo ni mifano tu na sherehe. Au huwa kuna mapendekezo.
Sawa.
Pamoja na maazimio haya tunapendekeza na hiki kama nyongeza au maoni.
Sawa.
Katika kikao hicho watu watatoa na maoni.
Sawa sawa.
Watu wameona hivi hivi hivi, wameona hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hivi katika yatokanayo lazima vitu vitano vitokee katika au vyote vinatokea au vio vitatu au kimoja.
Sawa.
Lazima hakuna kitakachokosekana katika. Na katika muhtasari wako uwe makini sana kuchuja.
Sawa.
Hili ni azimio, hili ni pendekezo, hili ni agizo.
Au agizo. Sawa sawa.
Ili upush au mpush yaliyokubaliwa. Msije mkalalamika na wajumbe au na wananchi. Sasa kwa sisi Waislamu wenzetu sio tunalalamikia. Nadhani hapo nimeeleweka jamani. Namba 6, kuanza kujadili ajenda zilizoandaliwa. Kwa namba 3, 4, 5, 6, 7 mpaka hata 10 na ngapi huko. Mnazijadili moja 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 moja, kila ajenda mtapata maazimio, mengine mtapata mapendekezo, mengine maelekezo, mengine hakuna. Mnajiridhisha.
Ndio.
Namba 7, baada ya ajenda zote kwa mlizokubaliana kwa mlizojadili, sasa mwenyekiti anasema jamani, kabla hatujafanya kikao, je, kuna mwingine ana mengineyo?
Ndio. Ndio.
Sasa haya mengineyo kama yatakuwepo, mengineyo kama yatakuwepo kwa idhini ya nani?
Ya mwenyekiti.
Mwingine anasema hapana, muda umekwenda bwana, mengine hakuna. Muda umekwisha. Anaweza akakubali au akakataa mengineyo. Namba 9, kuthibitisha kufanyika kikao. Pale mnapoona kama anapohoji mwenyekiti, yeye haya ndio tulizungumza katika kikao, katika muhtasari wenu wale ulikuwepo, kweli hakuna matatizo, Wewe unaona kama mwenyekiti anachukua faili anatia sahihi na katibu anatia sahihi pale chini na tarehe huwa inakuwepo. Nadhani hapa unaona hatujakaa, lakini kuna kuthibitisha hapa, mwenyekiti atasaini hapo
Ndio. Sawa sawa.
pale pa chini pale kwa mistari mitatu pale ndio uthibitisho hapo na tayari. Kwa hiyo mwenyekiti atatia sahihi yake hapa, tarehe hapo na katibu atatia sahihi yake. Huu muhtasari ndio umekuwa umethibitishwa,
Sawa sawa.
ni sahihi. Unaweza ukamhukumu mtu kwa sababu ya yale aliyokuwa kuyatekeleza, yale tunasema tutekeleze haya mnakiuka.
Sawa.
Kwa hiyo hii sahihi ya mwenyekiti na katibu ndio inakufunga wewe au inakufukuza kazi kwa uzembe.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo huo ndio mtiririko wa jinsi ya kuandika muhtasari. Hapa chini kwenye nota bene pale nikasema kwamba neno muhtasari, kama nitoa tafsiri. Neno muhtasari ni ufupisho wa maelezo au taarifa au habari.
Taarifa au habari. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo muhtasari kama nilivyosema ni ufupisho wa maelezo au taarifa au habari. Kwa maana hiyo sasa tukija kwa kama ufupi kama maelezo katika nani muhtasari unapoandika, maana yake ni kwamba andika makubaliano ya mwisho ya mjadala wa wajumbe na sio kuandika kila neno au sentensi iliyozungumzwa na kila mjumbe.
Sawa sawa. Ndio.
Utaandika itakuwa hivi na mimi utasahau.
Hilo sasa itakuwa na nini? Gazeti.
Kwa hiyo ajenda inapojadiliwa, wewe katibu wewe makini sana, sikiliza.
Ndio.
Wanazungumza, watagongana pale, watapingana, watasema hivi, watasema, mwishoni wanakuja kuanguka kwenye azimio au makubaliano au ile sentensi ya makubaliano ndio unaiandika, ndio muhtasari wake, maana muhtasari.
Sawa.
Sio katika kikao shaka zaidi Alisema hivi hivi na hivi. Lakini unaandika alisema zaidi.
Unaandika.
Nani Sheikh Alawi naye Alawi naye alimpinga zaidi akasema hivi, unaandika.
Eh.
Wote kama 10 walisema utaziandika, utaweza?
Sawa sawa. Hapana.
Hapana. Sasa wao wote walipozungumza maneno, walipokuwa wanapingana, walifikia makubaliano gani?
Sawa. Sawa.
Hiyo ndio kubaliano waliokubaliana.
Ndio unaiandika, ndio wewe unatakiwa uiandike.
Ndio maana ndio msala kama mafupi sana.
Sawa.
Tufuge kuku. Kwa hivyo hapa tusifuge kuku. Wana hasara. Fanya magari. Tufuge kuku bwana kwa faida moja mbili tatu.
Tufuge. Ndio.
Hicho ndio nilichoandika basi.
Sawa sawa.
Wameelewa vizuri sana.
Vizuri.
Hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuandika muhtasari. Kama kuna swali basi naomba niulize. Na huu hapa kwa mfano ni yaani nazungumza kama mtafano. Mfano muhtasari wangu hapa.
Mm.
Kichwa cha habari hichi hapa.
Ndio.
Msema muhtasari wa kikao cha kawaida cha kamati ya msikiti Mufti Simba tarehe 26 mwezi wa 8.
Mm.
Hii ni kichwa cha habari.
Sawa.
Kimeonyesha kikao cha aina gani cha kawaida.
Sawa sawa.
Kimefanyika wapi? Msikitini. Tarehe gani? Tarehe 26. Ndio ile sentence.
Sawa sawa.
Kwenye mahudhurio nikaandika waliohudhuria nikawataja watano, wasiohudhuria walikuwa wanne, tulikuwa 9.
Sawa. Sawa sawa.
Nikaja ile zile ajenda tulizojadili mapema tukazikubaliana, ndio tukaweka ajenda zetu tukazipanga.
Ndio.
Ya kwanza kufunga kikao, ya pili kusoma muhtasari na kuthibitisha, ndio hapo namba 2.
Sawa.
Alafu ikaendelea ya namba 3 zikaendelea za kawaida sasa.
Sawa sawa.
Au naweza ikapita tu kwa kuangalia hapo juu. Namba 1, namba 2. Kwanza pale kikao pale juu. Muhtasari uandikwe, lazima matatu lazima yawepo. Alafu na mahudhurio. Ili ya kuthibitisha tulishathibitisha tayari, ndio tunaweza namba 1. Waliohudhuria wasiohudhuria mahudhurio hayo. Alafu ya tatu kusoma muhtasari wa kikao kilichopita na yatokanayo.
Ndio. Sawa.
Tumaliza kuyajadili ndio tukaanza namba 3. Ajenda zilizofuata mfululizo.
Sawa.
Huo ndio mpangilio wake.
Sawa sawa.
Kwa mfano lazima tufanye kwa vielelezo, unaona kabisa. Hiyo somo la kwanza. Somo la pili lilikuwa ni mpangilio wa mafaili.
Ndio.
Kila ofisi lazima iwe na utaratibu wa mafaili, lazima uwe na mafaili, kwa sababu kumbukumbu zote lazima zitunzwe katika nini?
Wa kuwepo mafaili, sawa. Ndio.
Mafaili.
Mafaili, sawa kabisa.
Watu wanasema mali bila daftari hupotea bila habari.
Habari, sawa sawa.
Kwa hiyo kumbukumbu zote faili inaweza kwa muhtasari fulani na kutolea tu.
Ndio, kwenye sawa.
Tulijadili fulani tarehe fulani faili langu hili hapa.
Ndio.
Sasa bwana mtoto. Watu wasubiri. Mafaili.
Ndio.
Sasa lazima tuanze kwa kama mafaili, nini umuhimu wake nini mafaili?
Ndio.
Kwa nini tuwe mafaili? Kwa nini tutakumbuka tu? Tutakumbuka kwa mambo yote ya mwaka mzima utaweza?
Hapana. Hapana.
Hauwezi. Kwa hiyo umuhimu wa kuwepo mafaili ni A, ni kutunza kumbukumbu muhimu mbalimbali kimaandishi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa mfano, muhtasari wa vikao kama ili sio faili langu la muhtasari wa ili faili muhtasari ndio hapa na muhtasari ya vikao vya kamati ya msikiti.
Sawa. Sawa.
Kuna faili la fedha, kuna faili la vifaa, kuna faili za vijana, kuna faili za mikutano mbalimbali, kuna faili za majengo, kuna faili, yani kila kitu unaona kama hii na kwa sababu kuna kumbukumbu zake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa tunajadili zikae.
Sawa. Sawa sawa. Ndio.
Kwa mfano nitoe tu kuna vikao au mambo ya uhasibu, lazima mhasibu ana faili lake la fedha, au sio?
Sawa. Sawa sawa.
Kwa mapato na matumizi. Atakuwa na kamla ndani, ni fulani tulipa fulani, tulipa nani fedha kwa ajili ya kitu fulani.
Sawa sawa.
Na saini wanaonyesha watu waliosaini mle ndani, au risiti zinakuwa mle ndani. Si ndio vielelezo?
Ndio. Ndio.
Kuja kuswali, hiyo hela iliyopatikana siku ile ulitumia vipi? Unachukua fedha yako unafungua na unaona tutumia tulinunua hiki na hiki na hiki na sisi hapa na hapa. Fundi alijenga na saini yake hapa tuliyomlipa.
Sawa.
Kelele zinakuwa hakuna.
Ndio.
Hiyo ndiyo ya kwanza, ni kutunza kumbukumbu muhimu mbalimbali kimaandishi. Kwa mfano mitasari ya vikao, mambo ya uhasibu, mambo ya takwimu mbalimbali na kadhalika.
Ndio.
B, idadi ya mafaili itategemea ukubwa au aina ya ofisi iliyopo.
Mm. Iliyopo. Sawa sawa.
Ofisi za kwenda mitaani haitakuwa na mafaili mengi kama ya kwangu mimi hapa.
Mm. Mm.
Mimi na kabla mafaili karibu 40 na kitu.
Sawa sawa.
Lakini kwa kweli mna mafaili matatu au matano.
Sawa.
La vikao, kuna ofisi mle, kuna michango mtachangia faili la hesabu na mhasibu atakuwa nalo, uweke kumbukumbu zake.
Ndio. Sawa.
Kunakuwa kuna faili la vifaa, kutakuwa na mabenchi, makabati, manini, lazima uonyeshe maji ya ofisi kwa na faili lake.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Hiyo mifano michache ni wapi, ndio maana yake hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo inategemea na idadi au na umuhimu wa nani, inategemea ukubwa wa ofisi.
Sawa. Ya ofisi iliyopo.
Mimi faili yangu hapa sio, huwezi kuandika yako mkoani kwa mkoa. Na mafaili kibao, kila idara ina faili lake.
Sawa. Ndio. Mm. Ndio.
Hapa na faili la vijana, na faili la kina mama, na faili la wazee, na faili la msikiti.
Sawa.
Hiyo ndio mahitaji yangu mimi hapa.
Ndio.
Lazima kuna vitu kama hivyo. C, utambulisho wa mafaili utategemea utashi wa muhusika. Utambulisho wa faili ni huu hapa. Huu hapa.
Ndio.
Kwa mfano sisi hapa utambulisho wangu mimi hapa msikitini ni Shinyanga Shai BKT, maana yake ni BAKWATA kifupi, MJG wakati tulikuwa na majengo, kwa msikiti ulikuwa na majengo sio Mufti Simba.
Ndio. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Hili ni faili la pili katika idadi ya mafaili yangu.
Aha.
Ni volume 2.
Ndio.
Ile ilikuwa lilijaa, nikaenda volume ya pili.
Na maana la pili hilo.
Hela ile ya pili. Alafu stroke hapa inafuata pale sikuandika barua yoyote itakayoingia, utakayoandika kutoka nje, utaandika kumbukumbu hii ni barua namba ngapi.
Kuna wadi. Ndio. Ndio. Aha. Sawa.
Lazima utaandika ya mwisho barua namba ngapi uliyopeleka, ili hata unapokuja kwa siku moja, rejea barua yangu ya tarehe fulani, kumbukumbu namba hiyo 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 hiyo, atajua kama unataka kujulisha.
Ndio. Sawa.
Au yeye akikujibu kule na rejea labda application, nakwambia rejea kichwa cha habari chako kitoka katika gazeti namba fulani siku fulani yenye kumbukumbu namba 111 ya tarehe fulani, unaona, ya 10 ya pili ya ngapi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndio maana yake ya hiyo. Hii ndio kiliofu ya faili hili. Na hapa chini lazima uandike hili faili ni ajili ya nini? Ni mitasari ya vikao ya kamati ya msikiti.
Sawa.
Kutakuwa na faili kama hili, faili la umoja wa vijana wa msikiti. Nyingine faili la umoja wa kina mama, kamati ya kina mama ya msikiti. Faili la labda la sisi tuna kamati zetu tunazo tatu hapa. Kuna kamati ya elimu na dawa, kuna faili lake. Kuna kamati ya miundombinu na mazingira, faili lake.
Mazingira.
Kuna kamati ya fedha, mipango na fedha. Lazima yaani unajadili yote kuhusu mambo kitu kama hicho. Ile kamati ndogo unapojadili unaweka mle kwa kumbukumbu. Kwa hiyo ndio nasema idadi ya mafaili inategemea na ukubwa wa ofisi yako. Na vile vile lazima kila faili lazima iwe na kumbukumbu itaje.
Sawa.
Kwa sababu huwezi kusema barua ya nani ya kina mama ikutwe kwa umoja wa vijana. Itakuwa ni kosa. Itakusumbua na kuitafuta. Unazungumza faili fulani na habari fulani, basi unajua hii itakuwa kuna faili la kina fulani.
Sawa.
Alafu D, aina ya mafaili kama nilivyosema, kuna mafaili ya kawaida au tunaita open files.
Sawa. Open file, sawa.
Alafu na pili tuna faili ya siri, confidential files.
File, yeah.
Sasa haya nayo yana taratibu zake. Utunzaji wa mafaili sasa hayo sasa.
Ndio.
Sio huwezi ukachanganya yote ya kawaida na ya siri, huwezi.
Ndio. Ni asili.
Kama siri ni siri kweli kweli, hata nyumbani kwako huwezi hela ya matumizi ya kawaida unaweza ukaitumia hata mezani.
Ndio. Sawa.
Mama fulani unakwenda kazini, hela utakuta mezani, au sio?
Sawa. Ndio.
Lakini ile ya kusudia kuinua gari au basikeli utainyomoa, utaitunza ndani, utaifungia wasiione, wasije wakainyomoa wakurudisha nyuma, au sio?
Sawa. Sawa sawa. Ndio.
Ndio maana hiyo. Kwa hiyo utunzaji wake ni kwamba yale ya kawaida Hutunzwa hadharani kwenye shelfu ya wazi. Unakuta ni kabati ile imepangwa mafaili. Faili aila hapa anafyatua.
Mm.
Liko wazi hivi. Sio rasmi. Mfano nimeweka hela mezani, ndio nimetoa mfano huo.
Mm.
Lakini mbili yake ya asili hutunzwa kwenye kabati imara au kasiki.
Mm. Mm.
Unajua kasiki zile?
Mm. Strong, strong.
Au strong kama vile benki mpaka kunyonga.
Ndio la kunyonga.
Lakini kwa mfano wengine wanakuta yako mezani. Kwani anaweza akasoma. Nadhani nimeeleweka.
Ndio.
Kwa aina ya mafaili ya kawaida na ya asili.
Ndio.
Utunzaji wake na nimeeleza. Sio asili ndio wanatupia mezani kila mtu anasoma asili za nani za ofisi, hapana.
Mm.
Si kawaida. Hata nyinyi mkiwa na kabati zenu kule kuna sehemu itakuwa unafungua na tembea nao kibindoni.
Mm.
Ndio roho ya ofisi yako. Au kuna kasiki ka kutumia pesa mle.
Mm.
Wakija kifungua ukiacha wazazi wakaiba hela itakuwa mtihani.
Mm.
Fedha nayo pia ni moja ya nani ya faili. Halafu F, kila barua inayotunzwa ndani ya faili lazima ipewe folio number. Folio number ni kale kanani kaneno ukaandika unakazungushia. Hapo ni namba 42 hapo.
Mm.
Hizi nyingine sijui sijazipa folio number. Na naipa. Hapa hii 42 na 43 hii.
Mm. Sawa.
Hii hapa itakuwa ya 44.
Ndio.
Hizi ndio folio number. Kama ofisini hapa tulikuwa kuna sheet fulani hivi kama faili karani lazima aandike tarehe hili faili na hili faili kumbukumbu namba ya kwenda kwa afisa gani, ili iwe rahisi kulifuatilia.
Mm.
Anaandika kwenye ile logbook yake ya kila siku karani mkuu kwamba faili hili linakwenda kwa mfano kama sisi elimu tulikuwa na maafisa kibao, afisa elimu hapa na kilimo sijui nani nani, ajue kwamba ili faili namba fulani, ili faili fulani iliyokwenda kwa fulani fulani, hata kulitafuta kwa urahisi asubuhi kwenda kulifuatilia alipate.
Mm. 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 Ndio.
Ndio maana ya folio.
Mhm.
Alafu folio hii namba hii ni ya muhimu sana, hata kama ikinyofolewa kwa karatasi ukija kuifuatia ukikuta mfano hapa katikati ni kuta namba 38, najua itakafuatia 39 au nyuma yake iko 37.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa nikuta 37 haipo, najua imeibiwa.
Ndio. Haipo. Sawa sawa.
Yaani kwa imekwenda wapi? Ni kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa nini ameiba hii? Yaani utacheza kichwa pale unajua kwa nini, kwa nini, kwa nini. Ndio maana yake na faida yake kujua.
Mm.
Ama sisi kwenye folio barua nyingi, watu wanakwenda kujifanyia kazi, wewe unakuja siku unatoa kesi kwa uzembe wako, ucheki mafaili yako.
Mm. Sawa sawa.
Kwa ni kazi ya katibu hiyo. Ndio hiyo kwa kifupi tu, hiyo ndio ilikuwa somo letu la pili la na mpango wa mafaili.
Mm.
Jia tujamalizia kwenye jia hapo kwanza.
Na G bado.
Jinsi bado bado.
G, kila barua inayoandikwa ya kikazi.
Mm.
Baki ya kuandikia barua bana nakuita ni ya kikazi.
Ndio, ndio.
Yote nitakufahamisha au najibu barua au naandika barua mpya ya kuomba mahali fulani, ndio maana yake ya kikazi, kwenda kwenye taasisi au popote pale lazima ipewe kumbukumbu namba.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kumbukumbu namba kwa mfano hii hapa. Unaanzia hivi, hii hapa ndio kumbukumbu namba, barua ya ngapi? Humu ndani kwa mfano barua tulimwandikia mtu, kumbukumbu namba ilikuwa namba Shai BK Majengo 2 volume 2, ilikuwa ya namba ya 39 ya tarehe fulani, tulimwandikia fulani.
Ndio. Sawa.
Hata naona kumkumbusha kwamba rejea barua yangu ya tarehe fulani nikuandikie, mbona hujajibu mpaka sasa? Au mbona hujatekeleza mpaka sasa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo lazima, kwa mfano kama barua nitakayoandika sasa mimi nikiandika nitaandika hapa kumbukumbu Shai BK Majengo na nini na la pili volume 2, baada ya 39 nitaandika 40, itakuwa 45.
Mm. 40.
Hii 44 iliyopo itakayo inakaa juu yake, inakuja kaa juu ndio inachukua ile ya chini yake.
Mm. Sawa.
Au ikiingia barua kutoka kwingine nje nitaipa folio.
Mm.
Folio nitaipa ile iliyokuta chini yake juu yake. Kama 48 itakuwa 45.
Sawa.
Kama naandika namba 48 nikamwandikia mtu itakuwa namba barua ya 45. Hiyo ndio kumbukumbu au folio.
Sawa sawa.
Faida ya folio na kumbukumbu na hii kumbukumbu.
Ndio.
Nani nieleweka eh?
Ndio.
Ieleweke.
Ndio nimaliza eti. Kwa hiyo tuingie kwa sensa, katika format nadhani
Tunaingia
Tunakuja kwenye format ya sensa.
mmekaona. Mimi nilivyoona kwa akili zangu, si katika nikaona tuwe na namba, mfano jina fulani hapo namba 1 labda Alawi Kasim, umri wake miaka 45, hapo ni mwanaume naweka tiki, kazi yao mwanamke naweka wanawake na mwanamke naweka tiki, kazi yake tujue ya kazi yake.
Mm. Mhm. Ndio. Sasa au mwanamke, kazi na
Hii kazi nimeweka, hii kazi nilikuwa na maana ili wasaidie nyinyi huko.
ndio. Sawa.
Lazima ujue kila mtu huyu anafanya kazi gani kwa usalama kwanza,
Sawa. Mhm.
kwa sababu ni raia tu, ujue kwa huyu mwizi au namna gani, au ofisi anafanya kazi bwana shamba au mlinzi, au ili inapofikia bwana Alawi unaambiwa na nani na bwana, tunaomba wahalifu wajumbe hivi na hivi na hivi, au hii sensa mnayofanya ujue huyu bwana nani Kitwana huyu ni mlinzi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo muda wa kumwendea mzuri nadhani wewe labda kwenye saa 9 hivi, kwa sababu asubuhi atakuwa amelala.
Sawa. Mm. Sawa. Sawa.
Ndio nakuta fulani hayupo, kumbe kalala ndani.
Sawa.
Kwa hiyo amekesha na nini, au sio?
Ndio.
Lakini ikifika saa 8 saa 9 ataamka, aoga, ajiandae kwa ajili kula chakula mapema ili aende kwenye saa 12.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa ameamka.
Unajua muda wake kabisa.
Ndio maana kazi umeona hapo
Ukienda
Mm. Ndio.
watumishi wengine ofisini wa halmashauri kule au magerejini au nani wapi wapi, huwezi kuendea asubuhi kama nyumbani.
Mm. Ah, huwezi.
Lazima ujue huyu kazi yake inaisha saa fulani.
Mm.
Kwa hiyo nikimwona muda huu nitampata, utahangaika nenda rudi nenda rudi, nitakupunguzia. Ndio kipengele cha kazi, tuijue kazi yake. Unaona maana yake lakini eti nyingi sana.
Ina maana nyingi tu, ina maana nyingi kwa sababu inawezekana katika msikiti wetu labda tunahitaji wataalamu wa kitu fulani, sasa tutawapata hapa.
Unampata hapa hapa. Bwana umeme tumeharibia barabara, huyu bwana umeme sio nani anajua kumbe kuna wataalamu hapa.
Mm.
Bwana bomba tumeharibikiwa bomba,
Sawa.
Msikiti misikiti imeharibika kwenye mafundi.
tunamfuata. Sasa jamani, hivi fundi bomba yuko wapi? Ni nani? Kumbe ndio kutoka umepata habari zake hapa.
Mm, ni kweli.
Nikaona kama ni kama muhimu sana nikaweke. Ingawa sasa ni haina complication.
Sawa sawa.
Hapo mwisho nimeweka maelezo.
Mm.
Unaweza kuna maelezo yote. Unaweza ukaenda kule ukamkuta akasema bwana alishahama.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Umemfuata kwa alikuwepo jana lakini leo asubuhi kahama.
Amehama, sawa.
Utaweka kumbukumbu kama hama
kwenye maelezo fahamu.
Mm.
au pengine katika orodha ya zamani unaweza umeandika umefanya hesabu ya pili, mbona huyu jamaa kwenye hayumo? Amehamia, alitoka Ngorongoro kahamia huko, amehamia kutoka Ngorongoro.
Mm.
Unamuongeza katika orodha.
Sawa.
Amefahamia kwa kifupi Nihame.
Ndio.
Ile namba 4.
Mm.
Namba 4 nikaona vile vile kama katibu lazima ujue matumizi ya mapato na matumizi ya fedha.
Ya fedha. Mm.
Katika tumeshaingiza kitu cha fedha kwamba mchango tutakao kuchangia kama 2,000 basi 1,000 tena msikitini 1,000 itabaki.
Mm. Mm. Sawa sawa sawa.
Sasa tunaitunzaje hiyo hela?
Sawa.
Inatumikaje? Kwa hiyo nikabuni tu kama pato matumizi hapa.
Mhm.
Jedwali kama inavyoonyesha na sehemu mbili.
Na tarehe,
Kuna sehemu moja imeandikwa tarehe, alafu napata taarifa ya mapato, alafu shilingi senti, ikaishia hapo.
alafu shilingi, senti sawa sawa.
Hii haka kipengele huko huku kanashuhudia kuingiza tu mapato tu.
Mhm.
Umeona?
Sawa.
Alafu upande wa pita kuna tarehe, kuna taarifa nini ya matumizi, kuna shilingi senti, alafu kule mwisho kuna halbaki shilingi senti.
Sawa. Matumizi. Sawa. Albaki.
Naomba nieleze vizuri sasa. Twende mfano tarehe 1 mwezi wa 9 ndio tulisema tunaanza kupata makusanyo yetu Michango ile tuliochanga mkaleta nani hela yetu huku msikitini, nilipata 200,000, nimetoa mfano tu, mkabakiza 100,000.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima ingia katika kitabu chenu cha fedha.
Sawa.
Kama mlikuwa mmetaka umkeka vizuri huu, kwa hiyo ukaingia 100,000, Hiyo tarehe 1 mwezi wa 9, eh?
Ndio.
Lakini tarehe 1 hiyo mwezi wa 9 upande wa pili kwenye matumizi hamkuzitumia.
Ndio.
Ndio kama matumizi, taarifa matumizi dash. Umeona eh?
Ndio. Maanake haikutumika.
Shilingi dash na hela hakuna pale. Kwa hiyo ile hela kwenye albaki imebaki ile 100,000.
Ikabaki kama ilivyo kamili 100,000.
Umeona eh? Haya. Mkakaa tarehe 8 mkapata hela. Hapo mlikuwa mna mradi akina mama mna mradi wa mabatiki. Kwa sababu hii ni mtaa, hela yote ile ya akina mama na akina baba. Yote ya kwenu. Si ndio?
Sawa.
Mhasibu ndio hasa yule mhasibu mkubwa ndio mwanaume atakuwa responsible sana. Akishirikiana na yule mama wanapokusanya pamoja.
Sawa.
Mkapata mkauza batiki, mbali mkapata mkauza mkapata 150,000 zimeingia eh?
Ndio.
Tarehe hiyo 8 mwezi wa 9 hamkutumia vile vile. Kwa hiyo zikaongezeka kule mbele, umeona kule.
Ndio.
Kwa hiyo unachukua ile 100,000 ya Joho, ongeza iliyo katika mapato 150,000.
Pata 250,000.
Kwa hiyo chini inasomeka nini? Umeona, tunakwenda vizuri? Haya, tukaja tarehe 15 mwezi wa 9 tukampata mhisani akatupa 200,000.
Mwezi wa 9. Mhisani. Sawa.
Amefurahishwa sana na amevutiwa kwamba niwasaidie watu kwa tatizo tutatue. Akawapa 200,000. Siku ya matumizi vile vile hakuna. Kwa hiyo ikaenda kaongezeka kule zikawa 400,000 na maana yake 250,000 ongeza 200,000 na chini hapo 250,000, mstari ule ule.
Na nusu.
Lakini tarehe 28 25 mwezi wa 9 hapa tuka mauzo ya vinywaji.
Tuko kwenye tarehe 18
Tarehe 18 tarehe 18 hapa hamkupata pesa, lakini mlitoa pesa.
ikawa deshi hapo. Ndio.
Mlikaa kikao mkakubaliana, bwana, hii ofisi tumeingia, chumba tumepata, lakini hakina meza, hakina kabati, halina kiti wala benchi, tutakaa wapi?
Wala viti.
Mkakubaliana tununue nini vitu. Ndio nika ununuzi wa viti viwili cha katibu na mwenyekiti labda na viti 10 kwa ajili ya kukalia wajumbe.
Ndio.
Gharama yake ilikuwa shilingi 230,000 220,000
230,000. Na 30,000.
na 30 yote. Oh, hapa nilikosea basi.
Iliyobaki ni 220,000.
Ilibakia 200,000.
Na 20 ndio ambayo.
Ah, sawa. Ah, mimi nimeshachanganyikiwa. Ndio pale kwenye matumizi nimenunua vitu vya shilingi 230,000. Kwa hiyo 230,000 ukitoa zile 450,000, ukitoa 230,000 zikabaki 200,000 na unaona.
Kwa hiyo ikabaki na 20.
Kwa hiyo hii itakuwa inakupa hela kila siku, unajua hela yangu iko ndani kiasi gani. Mbali pa kupiga mahesabu kuhesabu matumizi, mapato ndio matumizi uje utoe, lakini inakuwa papo kwa papo bajeti hii tuliyofundishwa ile ya kwenda mfukoni. Kwa hiyo tunasema wakati tunasema bajeti mfukoni. Naondoka hapo naijua, lakini kwenda kule najua na hela kuna kitu fulani hawezi kumchenga mwalimu. Walitumia namna gani? Kwa sababu nayo tayari hapo. Kwa sababu wana return kila mwisho wa mwezi. Haya, tarehe 25 tukapata mauzo ya vinywaji. Pengine katika ofisi petu pale mtasema tuna kamradi ka tununue ka friji. Ili tunapokutana hapa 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 basi tunanunua maji, tunanunua soda au juisi, mnabanganisha pale au barafu, chochote kile, ile friji inafanya kazi, vinywaji.
Mange maji, soda
Hata kama ofisi ikiwa wazi, katibu akiwa pale anaweza kaa anauza, watu wanapita wananunua pale.
Sasa.
Unaona? Siku hiyo bahati kakubali kushika kikao, watu wakanywa soda manini manini, mkapata 80,000.
wote 80,000.
Kwa hiyo zimeingia hizo eh.
Ndio.
Kwa hiyo kwa matumizi pale hamkutumia. Kwa hiyo ikawa 220,000 ukiongeza 80 mkawa kwenye mfuko mna shilingi elfu laki 300.
300,000.
Alafu tarehe 30 hamkuingiza kitu isipokuwa mlitumia.
Ndio.
Kwa sababu 30 ndio tarehe ya kulipa kodi ya pango.
Na ofisi.
Mnadaiwa shilingi 50,000, mkatoa 50. Kwa hiyo ile 300,000 mlipotoa 50 zikabaki ngapi?
Ikabaki 250,000.
Tarehe 30 hiyo lazima ufunge hesabu.
Sawa.
Uje uanze mwanzo upya. Kwa hiyo ndio unapiga hesabu hizi. Je, kwa mwezi mmoja mzima mpate shilingi ngapi? Katika 330,000 ukizijumlisha zote hizo. Je, mwezi huo mmetumia kiasi gani kwa matumizi?
200,000.
280,000. Ukitoa sasa hii 530,000, Ukitoa na hizi 280,000 lazima ije 250,000. Na ukijumlisha huku zije hivyo hivyo. Ukikosea itakataa. Ukikosea tu mahesabu kule itakukatalia tu.
Sawa.
Hii ya chini hivi hivi na hii lazima ioane. Nimeona kwamba ndio hii nayo kama zawadi.
Sawa.
Hata kama sio ya ofisini, hata wewe mwenyewe nyumbani kwako.
Sawa.
Tengeneza kajamaa katakusaidia sana.
Sawa. Sawa.
Hapo ukikaa unaona kama ziko benki unajua benki ina shilingi 250,000.
Sawa sawa.
Hazijaguswa kama unazipeleka benki. Au kwenye kasiki yako ndani ziko hizi. Hawezi kukubadilika badilisha kwamba si mpaka ngapi si ngapi, hata inakusomesha hivi.
Ndio.
Ukienda kuzihesabu utazikuta. Kwa hiyo ndio daftari la fedha.
Katibu mkuu hii mimi nafikiri tutaka ikae vizuri, karatasi yetu iwe na ikae
Ni draft tu.
ikikaa hivyo inakuwa pana kidogo inakaa.
Inakuwa pana kidogo. Ndio nifanya haraka haraka, nilikuwa nataka niandike ubaoni, nione kama nitachoka.
Sisi sasa
Ndio nikafanya haraka haraka, baada ya kufanya ningefanya kwa hivyo.
ni vizuri tuiweke hivi yawe yanaonekana.
Sawa. Lakini nakaonaje?
Hapo sawa. Hapo vizuri sana.
Yaani kako vizuri sana, kanaelekeza vizuri sana na kwa kweli yani kanatosheleza
Kanajitosheleza. Kanajitosheleza.
Hii nimeongeza mwenyewe tu kwamba katiba ni ufahamu mambo ya fedha.
vizuri. Sawa kabisa.
Mwisho nika bajeti kadogo, ilikuwa haimo, sikuagizwa na mashirika.
Kuandaa bajeti ya.
Hapa kwanza lazima uwe na lengo, na lengo litapatikana kutokana na mahitaji,
Sawa.
na vyanzo vitapatikana kutokana na mahitaji vile vile.
Sawa sawa.
Mahitaji ya katikati ndio yanadetermine lengo, yanadetermine vyanzo vya mapato.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndio kiuno mahitaji.
Sawa sawa.
Kama ulivyo binadamu, huku kiuno kinashika mwili, huku kiuno kinashika chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kabla hamjatengeneza nani budget, lazima mjue kwa je, hii budget tunatengeneza tunataka vitu gani? Ndio tutakao kwa push.
Ndio.
Sasa nikaona kwamba nyinyi katika mitaa yenu, cha kwanza cha kuhitaji, kwa sababu mnahitaji ofisi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kodi ya pango lazima itakuwepo. Kama kodi ya pango shilingi ngapi? Shilingi 50,000. Je, kwa mwezi shilingi ngapi?
Ndio. Sawa.
Kwa unaweza ukatoa ukaweka bajeti kwa mwaka kwamba mimi kodi tu itakuwa shilingi kadhaa kwa mwaka. Pili, kama tuko na ofisi lazima tuko na samani, sio thamani, samani, viti,
Ndio. Sawa. Ndio.
meza, kabati, haya mafaili yenyewe, makaratasi yenyewe, kalamu, vitu vingi nimeandika humu ndani, nilikuwa vikubwa vikubwa tu.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtahitaji samani, ndio nimechukua kwa jumla vyote vya katika ofisi hii. Na hii samani ndio hiyo. Alafu tatu, mtaja tumesema kwamba tutakuwa na utaratibu wa kuwa na sanda yetu. Nimetoa ndio kama sanda kama kigezo kingine cha kusaidiana kwa wale watu ambao hawana uwezo. Kwa sanda yetu kwa kumsaidia, naweza tukamkopesha, baadaye akipata hela tunanunua tunarudisha. Nne, michango mbalimbali. Kwa mfano sasa msikitini hapo unaweza kusikia tukija barua, mtaa unataka kiasi fulani, wilaya wanataka kiasi fulani, mkoa wanataka kiasi fulani, taifa wanataka fulani.
Tunaongea
Tunasomea humu ndani siku ya Ijumaa.
ndio.
Sasa lazima mna kana akiba.
Nilikuwa kwenye kikao msikitini.
Unaona? Michango ya kulipia michango kama itatokea, kama itatokea basi fedha inakaa.
Haya haya.
Lakini muwe na tahadhari kwamba kuna pesa kama tutachukua mchango fulani basi tutaokoa hapo bila kuchangisha watu. Tukaona nyingine ndio michango mbalimbali. Alafu ndio sasa misaada wasiojiweza. Kwa mfano tuna mgonjwa pale pale kijijini kwetu hajiwezi, bibi mzee mgonjwa anataka dawa, tunakwenda kumuona, ambaye kwa mikono mitupu.
Ndio.
Na mwenye kwenda kumchangisha fulani, tunaona kuna mgonjwa, haya 200 200 200, wengine hawana.
Sawa.
Lakini kaka mfuko kapo kale tunakubali tu, je, tunaenda kumuona bibi fulani mgonjwa, tumpekee dawa kiasi gani? Au ameandika na daktari dawa kadhaa inatakiwa shilingi 40,000, hakuna, hana, mnachukua mnampa. Au wajane, kuna wajane wengine hao Hawajiwezi, hata kula pengine shida, au waliokatikiwa nauli.
Ndio.
Mnayo kule kijijini, amekuja mgeni pale mtaani kwenu, amekaa hana nauli.
Sawa.
Baada ya kuja msikitini kuja kusema hapa, jamani, mtu amekatikiwa huko nini nini, mnampa kule, mnamsika kwenda. Sita, kwa sababu mtakuwa mmepanga, kuna umeme utakuwepo, tutafanya mkutano usiku, hata kuzungumza tu jioni na habari kwa muda ofisi yenu.
Sawa. Ndio. Ndio.
Hayo ni kama masharti. Sasa haya, je, haya yatakuja bure bure? Lazima tuwe tutafute vyanzo vya mapato.
Vyanzo vya mapato, sawa.
Ndio nikatoa kama vichache tu na vingine nitajua nikabuni. Kwanza, michango ya waumini. Ndio ile 1000 nani nusu kijana wapi nusu
Ndio.
michanga kule, lakini inawarudia. Hiyo tutaipata, tunayo tutaipata. Kama mpeka 10, 5 mnajua za kwetu, au sio?
Ndio.
Mradi unajua kwa mchukua wabatiki ule ili uendelee kwa na
Sawa sawa. Sawa.
unaweza kubatika mradi wote utakao ubuni ili kuongeza kipato katika mtaa wenu, kuongeza kutusha mfuko wenu,
Sawa.
au mauzo ya vinywaji. Ndio nikasema kama mna friji yenu pale mnauza, zinaingia pesa.
Sawa.
Au mtoto kutoka labda wahisani, wametokea wahisani, wamekuja wametusaidia kitu fulani, hiyo ndio ni mapato na vingine ambavyo tutakao.
Ndio.
Sasa nikasema kwa mfano lengo letu sisi tupate shilingi 500,000.
Ndio.
Unaona? Ili tuweze kununua vifaa vyote, tumepiga hesabu tayari ndio hivi ni labda shilingi 40 au 50, mfano kwa 500,000 mtapo 700,000 na kuendelea. Na nyinyi mtatafuta hizo 700,000 hizo mzipate. Ndio kuna kaje kwamba michango pale 200,000 hapo 150,000, 80,000 au 70,000, utapata 500,000. Lakini sio lazima uzingizie 500,000 tu. Hata zikizidi sio sawa sawa sawa. Huu ni mfano.
Bwana, niko kwenye kikao msikitini, nitakupigia baada ya kama nusu.
Mwenyekiti, mimi nimemaliza.
Vizuri sana.
Haya, wajumbe, mna maswali?
Safari sasa itakiwa ile kubwa, lakini mama kuwepo, akina mama wote tukapata pamoja, ni jambo jema sana.
Yaani mpaka hapo sidhani kama mtu atakuwa na kichwa kigumu, yaani ni kitu kimejieleza kabisa.
Mimi kaswali kangu hapa hapa.
Sawa.
Tuna daftari yetu haya sasa. Haka kipengele ka form sasa. Kwa daftari
Sasa ni makubaliano sasa yetu. Sasa ile si kubwa hilo daftari.
tunataka kupanga sasa kwa design hii sasa.
Unaweza ukaja uka design au kale mnapoandika sasa hiyo kipengele cha umri kama kipo kiwekwe, kina maana yake, ni maana yake. Kipengele cha kazi kama kipo ni faida yake tutumie. Kama hakuna faida, nitoa mfano mimi nipendekeze. Mimi nipendekeze. Kama hii ndio inafaa, inatosheleza, muendelee.
Kwa hiyo
Unaona anavyokwenda.
Sasa na